Naitwa Profesa Sylvia Kaaya, ni profesa katika fani ya afya na magonjwa ya akili cha afya na sayansi shirikishi Muhimbili. Mimi naona hili tuzo kama bahati kwa sababu sidhani kama niko peke yangu ambayo nafanya shughuli kama hizi za kujitolea kwa ajili ya afya, kwa ajili ya wagonjwa wa akili, sio wa akili tu, wagonjwa wote kwa ujumla. Kama mkuu wa skuli ya tiba, naona moyo huu wa kufanya kazi kwa kiwango hiki kwa wenzangu wengi. Nilikuwa nimepewa taarifa kama mwaka uliopita kwamba nimekuwa nominated kwa ajili ya hilo tunzo. Kwa hiyo nilishukuru, nikajua imekwisha. Walinieleza kwamba itapita kwenye kamati na nitapewa taarifa. Kwa hiyo nilikuja kupewa taarifa kama mwezi mmoja kabla ya kupewa hilo tunzo. Washiriki ambao walikuwepo walikuwa 6 wa doctorate na watano wote walikuwa kutoka Marekani.
Kwa hiyo kwa Afrika ulikuwa peke yako tu na uliweza kufanikiwa.
Yeah. Kwa niaba ya wenzangu tunaofanya kazi wote nimeipokea. Kwa jinsi ambavyo nimezungumza na watu walio nominate, one of the things ambao wamesema iliwafanya wani nominate ni kwa sababu ya kazi ambazo tumefanya katika afya na magonjwa ya akili hapa Tanzania. Nilijiunga na idara ya magonjwa na afya ya akili nikiwa ni daktari ambayo bado sijasomea ubingwa wa afya na magonjwa ya akili, na by the time nimesomea nadhani tulikuwa ni madaktari bingwa nchini, nilikuwa labda ni watano. Kwa hiyo tulikuwa watu watano pale idarani kama madaktari bingwa, lakini ndio tulikuwa madaktari bingwa tuliokuwa nao nchini. Wakati huo tulikuwa tunafundisha madaktari wetu afya na magonjwa ya akili, lakini sio kwa kiwango cha sasa hivi. Kwa hiyo katika miaka ambayo imepita toka wakati ule tumeweza kuongeza wigo la muda ambao wanafunzi wanajifunza afya na magonjwa ya akili kwa kuzingatia kwamba wataalamu hawapo. Ilikuwa muhimu kwamba madaktari wetu wakitoka hapa Muhimbili wawe na uwezo wa kutathmini magonjwa ya akili pamoja na kuyatibia. Tunajaribu kuangalia wanafunzi tulionao ambao tunaona wana uwezo katika fani, tunawa identify mapema, tunawafuatilia. At the end of the day ni mtu mwenyewe ata apply kutaka kuja kusoma fani fulani. Hakuna njia unaweza kumlazimisha mtu lazima usome fani hii, kwa sababu lazima iendeane na utashi wake mwenyewe na ye mwenyewe awe motivated kuweza kufanya kazi na watu ambao ni wagonjwa wa akili. Nadhani kwa kiwango fulani unyanyapaa uliopo wa ugonjwa wa akili, unfortunately unaweza ukaenda hata kwa wale ambao wanahudumia wagonjwa, hasa kwa sababu tunakuwa na fikra tofauti kuhusu kitu gani kinasababisha magonjwa ya akili. Kwa hiyo sometimes kuna ile feeling kwamba ukikaa kwenye fani, kwa mimi nimekuwa na wazazi watu ambao wanataka kuja kusoma magonjwa ya akili ambao wanakuja kusema ataambukizwa ugonjwa kwa kukaa na wagonjwa wa akili. Kwa hiyo kuna hilo tatizo, lakini linaenda likipungua. Nadhania kwamba ushauri wangu ilikuwa ni keep going, we keep going mpaka tufike pale ambapo tunafikiria tunahitaji tuwepo kwa ajili ya kuweza kuhudumia Watanzania ambao wanakuja katika facility zetu za afya.